Kwa majina naitwa Miriam, natokea Kigoma. Napenda kumshukuru Mungu, mambo mengi sana amenitendea, lakini nashuhudia mawili tu. Kwanza, kabla sijaja kanisa hili hapa, nilikuwa na tatizo, kila nikipanga kwenda kanisani kichwa kinaniuma mpaka mwili unakosa nguvu na macho hayaoni vizuri, yani siwezi kufanya hivi kwenye jua. Lakini tangu nimekanyaga hapa sijawahi kuumwa tena na kichwa. Nilikuwa naumwa na kichwa mpaka naona kinatoboka. Siku moja nimeshuka hapo kituoni, namwambia rafiki yangu sijui nirudi, mbona kichwa kinaniuma? Akaniambia wewe ndio umenishauri twende. Nikamwambia mimi ngoja nirudi. Akaniambia twende tu. Tukaje, nikaombewa mpaka sasa hivi nimepona.
Piga Yesu makofi.
Jumatano nilipokuja hapa, mtumishi aliombea maji. Nyumbani ninapoishi kuna jirani yangu mjamzito alipitisha siku sana mpaka madaktari wakawa wanaogopa. Nilipochukua yale maji nikapeleka nyumbani. Kwanza kabla sijaondoka nikamwambia twende kanisani Jumatano. Akasema natamani kwenda lakini kesho naenda kliniki. Nikamwambia haya wewe nenda, alafu Jumamosi tutaenda wote. Jumatano niliporudi namuuliza mama yake, anasema amekataliwa, yani hawajamruhusu kuondoka pale, maanake muda umepita sana. Nikamwambia basi haya maji nimeyachukua kule kanisani na kuwekea kidogo, mpelekee akanywe, alafu apake kwenye tumbo. Siku ile ile, yani siku ile ile alitumia yale maji, uchungu ulimshika usiku huo akajifungua akabeba.
Nilialikwa hapo kwa mara ya kwanza siku ya kalenda. Nina shuhuda tatu. Siku ya kalenda ambayo baba aliinua watu walioleta watu atatoa zawadi ya kalenda. Nilipata zawadi ya kalenda, lakini kilichonileta hapa nilikuja kutesti. Nina vyumba vitatu. Chumba ambacho nalala watoto wa kiume, kwenye kona za nyumba kunatoa chemchemi ya maji, maji ya chumvi na hayakauki. Cha kushangaza, naishi ghorofani, haya maji yanatoka wapi? Nilikuwa inaniuma sana. Kile chumba ukiingia, yani unaweza ukatoka mbio, kuna maajabu huwezi kulala. Lakini nilipochukua ile kalenda kwa siku ile ya kwanza, nikamwambia Mungu, sitaki kutizama kwamba hapa pakoje, lakini kwa kalenda hii acha wakapigane na huyo nabii. Nikaitundika. Nimeitundika usiku saa 3. Asubuhi cha kwanza 11 akasema ngoja nikachungulie nione. Kweli kwenda kuangalia, maana Tina alikuwa ananiambia kwamba nabii wetu ana nguvu sana ya Mungu. Kwenda kuangalia, huwezi kuamini, chumba kimekauka, yale maji yamebadilika, yamekuwa chumvi. Nashukuru Mungu kwa hilo. Shuhuda la pili, wakati nakuja hapa mimi nilikuwa ni mwajiriwa, lakini nikiwa nafanya kazi naweza nikaamka tu asubuhi nikasema siendi kazini, naacha kazi na naacha kweli, siendi, mshahara nasamehe kabisa. Hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana, kwa sababu watu wengi hawajasoma, mimi sijasoma, lakini na bahati ya kutafutiwa kazi mpaka na wake wa wakubwa, sitataja. Lakini sasa ni kwa nini nakaa nikiamka tu naacha mwenyewe kazi? Nikasema basi natamani nijiajiri mwenyewe ili niwe napata muda wa kukaa vizuri na Mungu. Nilipokuja hapa sikuwa na chochote. Ninapoonekana watu wanajua kweli nina hela sana, lakini sikuwa na chochote cha kuniingizia pesa. Nikawa natamani nijiajiri mwenyewe, yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili iwe ni weekend kwangu, niwe na muda wa kumwabudu Mungu zaidi. Siku ambayo ninakuja hapa, nilikuja kwa ajili ya kuomba Mungu anipe biashara na afya, maana nilikuwa naumwa sana, lakini Mungu amenipa dabodabo mapacha. Nimepata mtaji wa biashara ambao nimenunua nguruwe wako kijijini, ninafuga, ninawauza, na pia vile vile nimefungua saluni ambayo ni ya kisasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini jambo lingine nilikuwa nataka ninatoa toka ushauri kidogo kwa wengine, iwe ni somo. Nina muda mfupi sana hapa kanisani. Wanaonifahamu afya yangu imebadilika, siko kama nilivyokuja. Kilichonisaidia sikutizama nabii yukoje, sikuangalia hapa pana maneno gani. Kilinileta kitu kimoja, kwamba nataka nipone, nataka biashara, nataka mafanikio. Sasa ukija hapa ukisikiliza maneno ya watu hutopata. Alafu kilichonisaidia, baba akitoa unabii unaonigusa mimi, nilikuwa ninainuka na sadaka yangu, ninakuja kuuteka unabii na nikiwa na pesa, najiambatanisha. Sasa ukitaka vya bure bure, shauri yako, mimi nakuja na hela.